What a day cousin, I hope you good kokote ambako tunasikilizana, natumai uko buheri wa afya. Sasa siku ya jana ilikuwa ni siku ya Maulid na tunafahamu hilo swala na tulienjoy, watu wengi waliweza kuenjoy ambao wanakwenda kutembelea ndugu zao walikwenda, na wanakwenda beach walikwenda, mambo yalikuwa ni mengi sana. Sasa tukiachana na masuala ya Maulid bwana, kuna picha ambayo ilikuja kuchafua hali ya hewa katika ukurasa wa Instagram baada ya ndugu yetu msanii kutokea hapa nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Dulla Makabila aliweza kuposti picha yake akiwa katika vazi la Kimasai. Sasa picha hii bwana iliibua hisia mingi sana kwa baadhi ya maraia na baadhi ya wanazengo waliweza kuzungumza mengi sana, waliweza kuichambua hii picha mwanzo mwisho, na kuna wengine wanasema kwamba picha ya Dulla Makabila ndo picha ambayo imeweza kuvunja rekodi kwa kuzungushiwa viduara. Sasa hayo ni maneno tu ya wanazengo, kwa sababu Waswahili huaga sisi hatuishiwi maneno. Sasa Dulla Makabila bwana aliposti picha ambayo inamuonesha yuko katika vazi la Kimasai, na vazi hilo lilikuwa linaonesha baadhi ya sehemu zake za mwili kama miguu na mikono, yani vilikuwa vinaonekana wazi kabisa. Sasa miguu ya Dulla Makabila ndo iliibua maneno mengi sana na kuibua comments nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Kila mtu akawa anazungumza la kwake kuhusiana na miguu ya bwana Dulla Makabila, King of Singeli kama yeye mwenyewe anavyojiita. Sasa baada ya Dulla Makabila kuiposti hiyo picha, Stani Bakora, mtu ambaye amekuwa akimwattack sana Dulla Makabila katika mitandao ya kijamii na kumwambia kwamba sometime anamwambia kwamba Dulla aache kujichubua na vitu kama hizo. Sasa Dulla bwana, miguu yake ilionekana ina vidoti doti vyeusi vingi mno katika miguu yake, na ukiangalia hii picha unaweza ukajua kabisa kwamba kuna ugonjwa ama Dulla alikuwa anaumwa ama ni aje ni aje ama ni matatizo, kwa sababu unajua mtu ndo katika makuzi kuna vitu vingi sana unapitia na vitu kama hizo. Sasa hatujafahamu haya makovu ambayo yapo katika miguu ya Dulla ni kuna nini ambacho kiliweza kumkuta au ni utundu ambao alikuwepo nao kipindi akiwa bado mdogo na vitu kama hizo. Sasa Stani Bakora aliposti hiyo picha ambayo Dulla Makabila yeye aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa Stani aliandika hivi baada ya kuiposti hiyo picha: wanawake mnaodate na Dulla mna mioyo sana na mmepewa tuzo zenu, kumbe mnaonaga hizi spoku na mnakaa kimya, maskini. Mimi hata ningekuwa mwanamke siwezi kumvulia nguo Dulla jamani, yani bora nimpe kuku adonoe, lakini sio Dulla, I can't. Ukiachana na mkorogo kudunda, ila hapo kama kuna fimbo tatu ila mbili zimeungua na moto. Sasa Stani Bakora amekuwa kama akimtania Dulla Makabila kwa sababu anasema kwamba miguu ya Dulla Makabila anaifananisha na ile fimbo ambayo Dulla ameweza kuishika katika picha yake hiyo, na anasema kwamba katika hiyo picha kuna fimbo tatu ila hizo fimbo mbili zimeunguzwa na moto kutokana na mionekano ya hiyo miguu ya Dulla Makabila. Imekuwa na maneno mengi sana. Sasa baada ya Dulla Makabila, Stani Bakora na watu wengine kuposti hizi mambo, leo nilipita kwenye page ya Dulla Makabila nikakuta na yeye pia ameweza kuziposti zile posti ambazo watu wengi wamekuwa wakimzungumza vibaya kuhusiana na miguu yake. Aliweka hiyo post ya Stani Bakora katika ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Ukiachana na post ya Stani Bakora ambayo nimeweza kukusomea kile ambacho alikiandika baada ya kuiposti picha ya Dulla Makabila, akaiweka tena post nyingine ambayo hii aliiweka ni Jimmy Mafufu. Huyu ni mwanakaka ambaye tunamfahamu kwamba kwenye masuala ya uigizaji movie, Jimmy Mafufu ni maarufu kidogo katika masuala ya movie, lakini pia ukiachana na masuala ya uigizaji movie, lakini pia yeye mwenyewe ni director wa movie kadhaa ambazo yeye mwenyewe ameweza kuzitengeneza. Sasa Jimmy Mafufu na yeye aliweza kuiposti picha ya Dulla Makabila. Tena Jimmy Mafufu alichukua ile picha ambayo Dulla ameiposti, alafu akazoom na akaizoom ile miguu ya Dulla Makabila, alafu aka screenshot, alafu akaziunganisha hizi picha mbili, alafu akaandika hivi: Kuba beki, hivi ndivyo maniga tulivyo Dulla. Afu akamtagi Dulla Makabila, mwanangu hapa miguu pana, anasema mwanangu hapa miguu panahitaji service na kusii sana usipuuzie. Jimmy Mafufu ameandika hichi, sijajua kiruga cha wapi ambacho ameweza kukiandika Jimmy Mafufu baada ya kuandika kwamba kubabeki, hivi ndivyo maniga tulivyo Dulla Makabila, mwanangu hapa miguuni panahitaji service na kusii sana usipuuze. Sasa baada ya kuandika caption hiyo na kuweka viemoji vya kucheka, chini yake akaandika Kiruga, lakini bado sijafahamu hii lugha ni ya watu gani. Je, ni Kimasai ama amekiandika ni lugha gani ambayo Jimmy Mafufu ameweza kuiandika hapo? Sasa hizo ni baadhi ya posti ambazo watu kadhaa waliweza kuziposti siku ya jana kuhusiana na miguu ya bwana Dulla Makabila. Sasa Dulla bwana ameonekana kuzikubali na kuzichukua hizo comment na kuziweka katika ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Sasa wewe una lipi la kuniambia msikizi wangu kuhusiana na miguu ya bwana Dulla Makabila? Watu wamekuwa wakimuhataki sana na kumsema kutokana na makovu ambayo anayo katika miguu yake. Lakini pia Dulla Makabila ameonekana kwamba kukubaliana na hali yake na ameweza kuzichukua hizo posti za watu wote ambao wameweza kuiposti picha yake na kumzungumzia vile ambavyo wao wanafahamu kumzungumzia. Wakumpa ushauri waliweza kumpa ushauri, lakini wakumpa madongo waliweza kumpa madongo. Kwa hiyo Dulla Makabila akazichukua hizo posti na kuziweka katika ukurasa wake wa Instagram kuwajuza kwamba wanazengo, mi bwana hali yangu ndo hii, nimeikubali. Sasa nyinyi endeleeni kuongea na hizi komenti zenu na hizi posti zenu, mimi naziweka katika ukurasa wangu ili mradi na mashabiki zangu wafahamu kwamba kuna watu wamekuwa wakinifuatilia sana. Sasa una lipi la kuniambia kuhusiana na baadhi ya posti ambazo watu wameweza kumsema Dulla Makabila kuhusiana na miguu yake? Una lipi pia la kuniambia kuhusiana na Dulla Makabila kuzichukua hizo posti na kuziweka katika ukurasa wake wa Instagram uko Insta story? Drop your comment kule YouTube. Lakini pia nakusihi kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianza Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote tuwaga tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name on the MRC, niite sauti ya Batibovu, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Vitu tengeru pemberu, haikatai, haikati kona, haikatoks.